Mwaka 75 bingwa ligi kuu, 86 bingwa Tukuyu Stars, 88 bingwa Coastal Union, si ndio? Mwaka 97, no 98 bingwa Mtibwa, no 99 bingwa Mtibwa, 2000 bingwa Mtibwa, 2014 bingwa nani? Vinakuwa vikombe na 8, si ndio? Hoja yake kwa anasema zimebaki miaka 7, kwa nini mabingwa wako 8? Si ndio hivyo? Hiyo ndio kwa ni hoja yake ya msingi angetakiwa atengeneze mbele ya wasomi. Kwa sababu na shule ni muhimu. Bahati nzuri na ndugu yetu amesha menkwa ajui hesabu, tunamsaidia. Sosi ukihesabu kuanzia 65 mpaka sasa 2024, ukihesabu moja moja ni miaka 60. Si unanielewa? Yaani hapa Mavala, hebu tafuta karatasi. Tuhesabu kuanzia mwaka 65 mpaka mwaka 2024 unapata miaka mingapi? 60? Yeye anakuambia miaka 59. Sasa hii ni elimu sasa. Bahati mbaya ni elimu. Mwingine nikamsikia ndugu yetu msemaji. Na wewe una msemaji wake unakuja tu pale tu. Azam inapofungwa ndio anakuwa msemaji, zaka za kazi. Inaposhinda inakuwa Shimu Ibwe. Si unanielewa? Yaani Azam wanachokifanya ni kama kutengeneza vitu ambavyo vya ovyo. Anapofungwa Azam msemaji wao anakuwa zaka za kazi, anaposhinda anakuwa Shimu Ibwe. Yeye amesema bahati mbaya naye, bahati mbaya na maskini ya Mungu. Ndio watu ambao hawajui mpira katika nchi. Yeye zaka za kazi anakuambia mwaka 65 ilianza ligi kuu, si ndio? Hoja akasema ligi kuu. Na nyinyi wadogo zangu mwaka 65 haikuwa itu ligi kuu, ilikuwa inaitwa ligi ya taifa. Hata Kisugu na hoja yake nakwambia eti kuchukua timu za bara na timu za huku, timu za Zanzibar na huku za bara ilikuwa inaitwa ligi ya muungano, sio kweli. Mwaka 65 inaitwa ligi kuu ya taifa. Kwa hata zaka za kazi ambao maisha matango poli anakuambia ligi kuu imeanza mwaka 65, sio jina lake mwaka 65, ilikuwa inaitwa ligi ya taifa. Kamwambie Kisugu ligi kuu ya muungano imeanza mwaka 82. 82. Hawezi kuchukua timu za bara na za huku ukasema hii ligi ni ya muungano, sio kweli. Ligi ya muungano imeanza 82. Bingwa ni Pan Africa mwaka 82 ndio kwa bingwa. Anakuwa bingwa ligi kuu, anakuwa bingwa kule Pan Africa. Sio, anakuwa bingwa muungano. Kwa ligi ya muungano imeanza 82, imeisha mwaka 2003. Na nyewe waandishi mwambie dunia ni hivyo. Lakini nyewe waandishi, mtu ambaye tunaamini kabisa kichwa kimejaa takataka, anaambia ligi ya muungano mwaka 65, na nyinyi mnakubali.
Tufanyeje sasa?
So fanyaje? Wewe ni mwandishi mkubwa sosi. Sio? Nakwambia mimi maktaba ya taifa, mimi ni maktaba ya taifa.
Ndio.
Google inatembea. Ligi kuu, ligi ya taifa mwaka 65 imeanza ligi ya taifa. Hakuna ligi ya muungano imeanza mwaka 65.
Haipo.
Ligi ya muungano mwaka 82. Si unaelewa? Imekaa miaka 17, 2003 ndo ikaisha ligi ya muungano. Na imeisha kwa sababu tu pale Zanzibar wamepata wanachama wa CAF mwaka 2003.
Sasa hao watu kwa nini wanatudanganya?
Ndio maana sipo. Ndio nimerudi sasa waziri mkuu. Sasa niko sipo. Akutana na vitu vidogo vidogo hivi anavidanganya, ndio nimekuja. Sasa hoja ya msingi ni nini? Ubingwa wa Yanga, CAF wenye mpira wao wametoa inaitwa appreciation letters. Barua ya shukrani anasema Yanga ni bingwa wa Tanzania. Bingwa nini?
Wa Tanzania.
Yaani CAF hawajui kama huku kuna Tanzania bara na Tanzania visiwani. So sina kuuliza, yaani CAF wenye mpira wao ambao wao kupitia shirikisho la mpira TFF wametoa barua Yanga ni bingwa wa Tanzania.
Kafu wanajua.
Nakuuliza sosi, kwa CAF hawajui kama kuna Tanzania bara na Tanzania visiwani?
Wanajua.
Yaani leo kuna draw za CAF. Kwa nini CAF wanasema timu ya Tanzania kama Simba au Yanga wanasema timu kutoka Tanzania? Kwa nini wanasema anatoka Tanzania bara? Kuna hoja zingine wabunge wameniambia, mwalimu usiende ukafumue, zingine zitunze. Hiyo haihitaji kwenda shule. FIFA anatoa barua Yanga ni bingwa, Infantino anatoa bingwa Yanga, bingwa ligi kuu Tanzania, sio Tanzania bara. Sasa zaka za kazi ya juu maskini ya Mungu. Aya Azam mwenye mpira wao wanaonesha wameajiri wafanyakazi karibia 300. Azam mwenye TV wanasema Yanga ni bingwa mara 30. Kijakazi chake kinasema sio mara 30. Hiyo ndio changamoto ambayo katika mpira katika nchi. Sasa CAF wanafahamu na historia wanajua kuwa Yanga ni bingwa mara 30. Tunafanya nini leo?
Ndio.
Timu zote 16 ligi kuu Tanzania bara, viwanja 8. Ile helikopta imeanza. Kila kiwanja katika nchi ambao wanacheza ligi kuu leo wataona ile kombe.
Ah bwana.
Kwa sababu ndio kwa sababu ndio timu ambazo zimechangia Yanga kuwa mabingwa.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Simba.
Hajachangia Yanga kwa bingwa?
Anataka mrudiane, anasema
Haujajibu swali. Simba hajachangia Yanga kwa bingwa? Haujajibu swali. Simba hajachangia Yanga kwa bingwa? Tafsiri yake ni nini? Timu zote, timu 16, timu kuna viwanja 8. Wataona likombe tutashusha.
mpaka Simba
Hii itaenda kukaa Arusha.
watapiga mawe.
Yaani sikiliza mimi. Simba ndio timu ya pili imetuchangia pointi nyingi mwaka huu. Ukiacha KMC pamoja na Dodoma Jiji ambao pointi 6 magoli 8. Simba imetuchangia pointi 6 magoli 7. Kwa mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, ni lazima waone likombe.
Watapiga mawe.
Wataona kombe kwa sababu watasema hili kombe maana yake anaenda kuwa Yanga. Sisi Simba tumechangia hili kombe ubingwa wa Yanga. Yaani watake wasitake, ni kwa kilazima waone hili kombe, na tutapeleka kila nyumba nchi hii. Hii helikopta tumekodisha ndani ya mwezi mmoja. Kila nyumba nchi hii helikopta itazunguka kila nyumba, utaambiwa wewe Mtanzania, wewe mvuja jasho, wewe maskini, wewe manamba nchi hii. Hili kombe maana yake ni ya bingwa kihistoria katika nchi hii. Timu muasisi wa mashindano ya kabingwa na muasisi wa mashindano haya Yanga Africa ni bingwa mara 30, kikombe iki hapa. Kila shabiki wa nchi hii wataona. Tunafanya hivyo kuambia tu kwa sababu tunataka tuende katika mashindano, kwa sababu sisi kama mabingwa. Na tumewambia mwaka huu, mwakani, kwa sababu sasa hivi kuna vita ya vita, mimi nasema vita ya mke mwenza. Hakuna ugomvi duniani. Sisi ambao tumewake wawili tunajua hakuna ugomvi duniani kama mke mwenza. Leo nafasi ya pili, nafasi ya tatu amejaa kwamba nitamtoa leo huyu mwingine, hii nafasi ya pili mimi sitaki. Hizo ni vita ya wake wenza. Mke mmoja ametukimbia katika CRDB Federation. Huyo mdogo ametangulia ameenda Zanzibar. Na kuhakikishia tunaenda kummanua. Yaani tunamanua huku bara, tunamanua huku, kwa sababu tunasema hawa wote ni vibaraka. Leo hii unamuona Bakhresa anadhamini Simba, anadhamini na Azam. Leo Bakhresa yuko laza afungwe na Simba, yuko laza ampe Simba kombe la Muungano, yuko laza kwa wachezaji, lakini Yanga Africa wachezaji hawataki. Kwa hawa vibaraka wawili kati ya Simba na Azam ni vibaraka. Ni lazima tuwashughulikie. Tushamshughulikia mama mtu, mke mkubwa, bado mke mdogo tunaenda kumshughulikia Zanzibar tarehe 2.
Na klabu yote haiwezi kufungwa kwenye mchezo muhimu kama wa leo. Kwa hiyo Tabora United wamekuja wakati mbaya, wakati ambao huruma haitashika nafasi yake. Kwa hiyo sisi tunahitaji vita tuliobakisha sini mbili ya Maestro Aziz Ki Stefani kuchukua kiatu na Zanzibar katika kombe la CRDB Federation. Kwa hiyo lakini tunaanza na hapa. Ya hapa sisi tutauana vizuri. Yani tunahakikisha leo Azizi atie hata magoli mawili kwanza. Ajiweke ile level ambayo Faisal Salum hawezi kumfikia. Na tumwambie Faisal Salum kiatu ambacho anaweza kuchukua, labda viatu ambavyo aliacha kuvaa Mrisho Mpoto.
Eh bana,
Labda viatu ambavyo aliacha kuvaa ndo avae yeye, lakini sio kiatu ambacho Aziz Ki anakitaka.
Mlisho Mpoto.
Kwa moja na mbili, Aziz Ki ni maestro, Aziz Ki one of the best player.
Umekuwa
Ninapoongea namba 10 basi Aziz Ki anastahili namba 10. Unajua kuna namba 10 wewe unachombeza chombeza tu, na kuna ile maestro game ngumu, asilimia kubwa anaziamua yeye, anafanya maamuzi katika, yani unaona mnyumbulifu wake kila kitu chake. Kwa hiyo hakuna haja ya Aziz Ki kukosa kiatu cha ufungaji.
Kila mmoja analipokea kwa hisia zake tofauti pindi anaposikia pengine labda msimu unaofuata Stephane Aziz anaweza akakosekana ndani ya kikosi cha Wanayanga. Kila mmoja analipokea kwa vile anavyoona yeye linamgusa. Kwako unalipokea vipi? Umemsikia semaji anasema hili lipo kwenu ninyi mashabiki, lipo kwenu wanachama, changie kadi zenu ili kuhakikisha kuwa mambo yanazidi kuwa mazuri ndani ya kikosi cha Yanga Africa.
Wananchi kwanza walipie kadi ambazo 29,000 kwa mwezi, ambazo wananchi wote tukikusanya tunapata pesa nyingi ambazo tunaweza tukambakisha Maestro Stefan na wachezaji wengine wote. Aziz Ki ni mchezaji mzuri, kana kwamba hata akiondoka leo engineer.